Kiduchu, leo tumfundishe nini Ngedere? Tumeshamfundisha kujumlisha na kutoa.
Na kupika pilau.
Tena kupika pilau alikuwa hawezi kabisa, unakumbuka?
Nakumbuka. Kibe.
Eh?
Yule sio Ngedere kweli?
Kama yeye, lakini mbona amevaa suti? Kuna nini?
Hey, Kibena, Kiduchu, njooni mnisaidie.
We Ngedere, mbona umependeza? Umetokelezea leo.
Umependeza.
Nimeamua kuishi kisasa. Nimechoka maisha ya huku. Biashara ya huku ya kitu kwa kitu. Mi siwezi bwana. Mi nataka pesa ninunue pilau kila siku. Na wakimbia waporipori hao.
Safi sana Ngedere.
Sasa gari imejaa.
Usijali Ngedere, sisi tutaleta matunda mengine kwa miguu, hamna shida.
Asanteni.
Kibena, tufanye haraka. Matunda mengi haya. Tutamaliza kweli?
Acha uvivu wewe, tutamaliza tu.
Hi there. Watch it. You could have killed me with that giant pineapple.
Samahani.
Learn to carry your fruit the proper way, girl. Come on now.
Mbona mnagombana? Kwani vipi?
This girl needs to learn how to carry her fruit the proper way. Bigger pieces on the bottom and smaller pieces on the top.
Afadhali mama ndege umekuja. Hatumwalei Dachura. Hapa anaongea Kiingereza na anatumia maneno magumu. Popa sijui plopa nini.
Proper. It means to do something correctly, in the right way. Haven't you learned about proper fractions?
Si mnaulizwa? Au hamuelewi? Semeni basi.
Hatuelewi proper fraction ni nini?
Hizi kwa Kiswahili zinaitwa sehemu rahisi. Rahisi! Yaani ni sehemu ambayo kiasi inakuwa ni ndogo kuliko asili.
That's right. It's a fraction where the numerator is less than the denominator. It's only proper to have the bigger piece on the bottom.
Hebu Kiduchu, beba yale matunda kama ulivyobeba mwanzo. Kumbe ndio maana nanasi lilidondoka, kwa sababu umeweka kitu kikubwa juu ya kidogo, na hii si rahisi. Unajua nini? Katika hesabu za sehemu tuna mfano kama huu pia. Sehemu zisizo rahisi ni zenye kiasi kikubwa kuliko asili, yaani kama hivi 5 ya 2. Mmenielewa?
Ndiyo.
That's 5 halves. We call that an improper fraction.
Ndiyo, ni sehemu isiyo rahisi. Angalia ya Kibena, ameweka kidogo juu ya kikubwa. Kwa mfano 2 ya 5. Hii ni sehemu rahisi, si unaona eh? Juu kuna namba ndogo na chini kuna namba kubwa.
Kwa hiyo mimi yangu yapo proper, si unaona? Na ya kwako yapo improper. Panga kama mimi yawe proper, twende zetu.
Hapo sasa unaweza kwenda. Unasikia eh?
Bye-bye.
Bye.
Mimi nitabeba mawili.
Wewe beba moja, sawa?
Ah, wapi? Mimi ndo nitabeba mawili.
Nabeba mimi bwana, hebu sogea huko, mimi nitabeba.
Kibena nini? Sasa mbona unakuwa mgomvi? Basi namuita Ngedere abebe mwenyewe. Ngedere! We Ngedere!
Ehe, Kiduchu, umeona sasa ugomvi wako hadi tikiti la watu limepasuka.
Mbona tumesikia kelele? Vipi huku? Kuna nini?
Yes, what's going on?
Huyu hapa Kibena anang'ang'ania kubeba matikiti mawili, halafu mimi nibebe moja.
Ona, Kiduchu amefanya mpaka tikiti la watu limepasuka. Sijui tutafanyaje.
Sasa ndio vizuri. Umesikia? Kila mtu atabeba sawa kwa sawa. Mnanielewa? Wewe chukua nusu na wewe chukua nusu. Sasa mmeona eh? Kibena amebeba 1.5 na wewe Kiduchu umebeba 1.5. Kila mtu amebeba sawa. Hapa hamna ugomvi tena, si ndio eh?
Ndiyo.
Look, now we are using mixed numbers.
Mixi nini?
Mixed numbers.
Yaani ni hivi jamani. Yaani ni sehemu mchanganyiko, namba kamili pamoja na sehemu.
A mixed number is a whole number and a proper fraction together.
Sasa mmeelewa eh? Najua hamtagombana njiani tena. Lakini ngoja tuwasindikize, maana tukiwaacha peke yenu nyie.
Usisahau wala kudharau, usisahau wala kudharau. Sehemu rahisi kiasi ni ndogo, sehemu rahisi kiasi ni ndogo, asili ni kubwa. Usisahau wala kudharau, usisahau wala kudharau. Sehemu rahisi kiasi ni ndogo, sehemu rahisi kiasi ni ndogo, asili ni kubwa. Geuka, angalia sehemu isiyo rahisi. Geuka, angalia sehemu isiyo rahisi. Kiasi ni kubwa, asili ni ndogo. Kiasi ni kubwa, asili ni ndogo. Elewa. Usisahau wala kudharau, usisahau wala kudharau. Sehemu rahisi kiasi ni ndogo, sehemu rahisi kiasi ni ndogo, asili ni kubwa. Usisahau wala kudharau, usisahau wala kudharau. Sehemu rahisi kiasi ni ndogo, sehemu rahisi kiasi ni ndogo, asili ni kubwa.
Sikiliza sasa. Ehe. Kile unacho kina sehemu. Junior Jumbo anacheza sehemu ya kichwa. Mfano nitakupa haya maembe 9 ya hesabu na kwambia 3 ukichukua tunasemaje unajua? Umechukua 3 kati ya 9. Nini una 6? Hisabati ni lugha, lazima kuijua. Nini unashangaa? Jamani, hesabu raha.
Ukisema nusu ni 2 ya 4, ukisema nusu ni 3 ya 6, ukisema nusu ni 4 ya 8, yote ni sehemu ya kitu kizima. Elewa. Ukisema theluthi ni 1 ya 3, ukisema theluthi ni 3 ya 9, ukisema robo ni 1 ya 4,
Ni rahisi. Ukisema nusu moja ya mbili wafikiana na mbili ya nne. Neno wafikiana kwa Kiingereza wenzetu wanasema equivalent. Kwa nini? Yaani moja ya mbili ni sawasawa kuna fungu moja la vitu viwili. Haya, chukua kimoja weka huku, kimoja weka huku. Sasa hiyo moja si ndio nusu? Ndio maana tunasema moja ya mbili. Na mbili ya nne kuna fungu moja la vitu vinne, lakini hilo fungu ukiligawanya katikati, viwili unaweka huku, viwili unaweka huku. Sasa unaona katika fungu moja kuna vitu viwili vilivyo sawa. Kwa hiyo sasa utaelewa kwa nini moja ya mbili wafikiana na mbili ya nne. Yaani mwaka huu mtaweza, yaani mwaka huu hesabu hamshindwi. Hisabati jamani rahisi.
Usisahau wala kudharau, usisahau wala kudharau. Sehemu rahisi kiasi ni ndogo, sehemu rahisi kiasi ni ndogo, asili ni kubwa.
Da! Afadhali tumemaliza. Kazi ilikuwa ngumu kweli.
Poleni sana, hata mimi naona mmechoka. Chukua huu mua kama asante.
Asante sana Ngedere.
Na nyinyi chukueni huu kama asante yenu.
Thank you.
Mnajua mtagawanaje? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nikate ngapi ngapi sasa?
Si tupo wawili. Kata 5 5. Mimi nitapata 5 kati ya 10 na Dachura atapata 5 kati ya 10, si ndio hivyo?
Na ya kwetu ina 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Tugawane nusu nusu, yaani wewe chukua 4 kati ya 8 na mimi nipe 4 kati ya 8.
Ngoja. Mbona wale wamepata 5 5 kati ya 10, lakini sisi tumepata 4 4 kati ya 8, wakati sisi ndio tumefanya kazi ngumu.
Huelewi nini? Huelewi nini hapa sasa Kiduchu? Angalia, angalia kipande chako hicho ni nusu na kipande changu pia ni nusu. Sasa huelewi nini? Upi mkubwa?
Yote sawa? Imekuwaje?
They are equivalent.
Ikuiva nini?
Sikilizeni, sikilizeni. Mua wenu na mua wetu yote ina urefu sawa. Nyinyi mua wenu ulikuwa na vipande 8, mkagawana vinne vinne. Kibena amechukua 4 kati ya 8 na Kiduchu amechukua 4 kati ya 8. Kwa lugha rahisi ya sehemu tungesemaje?
Ah, ni nusu.
That's right. 4/8 is the same as 1/2. Good job, Kibena.
Na sisi mua wetu ulikuwa na vipande 10. Mimi nikapata 5 kati ya 10 na Dachura akapata 5 kati ya 10. Naona sasa mmegundua kama tumepata sawa sawa, yaani 4 ya 8 na 5 ya 10 na nusu zote zina maana sawa.
And we call them equivalent fractions.
Equivalent fraction.
Equivalent fractions.
2 ya 4, 3 ya 6, 4 ya 8, 5 ya 10, zote zinasema kuhusu nusu, zote zinasema kuhusu nusu. 2 ya 4, 3 ya 6, 4 ya 8, 5 ya 10, zote zinasema kuhusu nusu, zote zinasema kuhusu nusu.
1 out of 2, 2 out of 4, 4 out of 8, 5 out of 10. In the end, they're all the same at 1/2.
Kwaherini.
Cheerio!
Nataka chungwa.
Iko wapi? Chungwa shilingi 200.
Da, yaani mimi nina 50 tu. Naomba unisaidie basi.
Acha utani wako wewe. Hebu nenda zako huko. Kibena eh!
Abe!
Njoo nisaidie mara moja.
Baraka, njoo mara moja. Nina wazo linaweza kukusaidia. Si unataka chungwa, lakini una shilingi 50 tu, si ndio? Chungwa linauzwa shilingi 200. Kwa hiyo itabidi upate robo chungwa kwa sababu 50 ni robo ya 200, sawa?
Da, afadhali.
Kibena, umefanya nini sasa? Mbona umeharibu chungwa?
Nimeuza robo moja, sasa imebaki robo tatu.
Nini?
Nimeuza robo moja shilingi 50 na zimebaki robo tatu. Ukiziuza zote utapata 150. Ukijumlisha na hii 50 utapata ile ile 200. Wengedele vipi?
Da, nimeshawakatalia watu wengi waliokuja na hela pungufu. Pata chungwa kamili kwa 200, nusu chungwa kwa 100, robo chungwa kwa 50. Machungwa ni machache. Wahini, wahi, wahi, wahi jamani. Ah, leo nitakula pilau.
Lipa ushuru wa soko, muda umefika. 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 Lipa ushuru wa soko, muda umefika.
Hata hivyo, inashauriwa ukipata pesa kumbuka kuweka akiba.
Mkubwa, hebu nipeleke kituo cha mafuta hapo mara moja.
Hey,
Gari langu limeishiwa mafuta hadi limezimika yani.
vipi bwana Ngedere? Mimi nilisikia siku hizi unafanya mishemishe mjini. Umerudi lini tena huku? Be.
Ah, we acha tu. Maisha ni mikakati. Sasa mikakati ya mwanzo haikuwa safi, yani ndo najipanga.
Haya, panda basi twende. Karibu ndugu msikilizaji katika kipindi chako kipendacho cha Faida Bila Hasara. Leo hii mtajua mengi na kufahamu umuhimu wa hisabati ili upate faida ya kila kitu katika mipango yako. Kwanza tupate wimbo kisha tutaendelea.
Ukitaka pesa jua kutafuta, ukitaka pesa jua kutafuta. Fanya kazi, fanya biashara, fanya kazi, fanya biashara. Ukitaka pesa jua kutafuta, ukitaka pesa jua kutafuta. Fanya kazi, fanya biashara, fanya kazi, fanya biashara.
Hii ni biashara, hakuna kulala. Kabla hujapanga bei, epuka hasara. Kaa chini ufikiri tena mara mbili mbili, gharama kuitambua, shingapi ulinunua, shingapi utauza. Hakuna kupuuza biashara, ushindani utakuja kuburuzwa. Oho, ni kweli nakwambia, sina haja kurudia, nadhani ushanisikia. Is it clear? Penye nia pana njia, piga hela wewe.
Hebu acha kulala, changamka wewe. Hebu epuka hasara, na huu ni ushauri tu, ijue biashara, ijue ndugu yangu, acha kulalalala. Ukikosa mikakati utapata hasara, utasema una bahati, kumbe mama hukuzijua hisabati.
Ukitaka pesa jua kutafuta, ukitaka pesa jua kutafuta. Fanya kazi, fanya biashara, fanya kazi, fanya biashara. Ukitaka pesa jua kutafuta, ukitaka pesa jua kutafuta. Fanya kazi, fanya biashara, fanya kazi, fanya biashara.
Hii idhaa gani kaka? Ina maneno mazuri sana.
Hii inaitwa Redio Mikuge.
Wewe ningeijua mapema idhaa hii, ningekuwa milionea.
Bwana Ngedere vipi? Inaonekana umeguswa sana na huu wimbo.
Sana sana.
Usikonde basi ndugu yangu. Gari lako sina redio.
Ya, gari la mjanja lile. Nitakosaje redio? Huo mziki mule.
Sasa wewe ukitaka kuelewa zaidi mambo ya maendeleo, wewe fungulia idhaa ya Mikuge
Inapatikana namba zipi hizo?
102.5 FM. Hapa kaka, ukiwa mjanja lazima utoke. Hii idhaa mara zote mimi naisikiliza, inaelimisha kuhusu mambo ya biashara. Changamkia elimu hiyo, inapatikana bure.
Yeba, limewaka. Hey, hey. 102.5. Eh. Ah, sasa mbona sioni hiyo 102.5 FM humu?
Ngedere.
Aha, rafiki zangu, yaani kama bahati, mlijuaje niko huku nkaja?
Ngedere unanichekesha.
Si tuna mambo yetu, afu wewe unafikiri tumekufuata wewe?
Sisi tunaenda zetu kucheza mpira. Tena usitucheleweshe. Kibena, hebu tuwahi. Kina Koba wasije sema tunaogopa bure.
Twende.
Kibena, subirini kwanza mnisaidie kitu.
Nini tena Ngedere? Gari bovu nini? Unataka tusukume?
Hapana, ila naomba unisaidie kutafuta idhaa fulani ya redio katika gari langu. Mimi nimeshindwa.
Ah, unatuchelewesha lakini.
Hamna shida, nitawaisha na gari langu.
Haraka.
Hilo tu.
Nyie msijali.
Haya, sema nini kimekushinda?
Kuna idhaa moja inaelimisha sana mambo ya biashara. Sasa nimeambiwa inapatikana 102.5 FM. Inaitwa Redio Mikugi. Sasa nimekuja kujaribu katika redio yangu hii, nakuta mtindo ulioandikwa ni tofauti. Hapo ndo akanichanganya kabisa. Njoeni muone wenyewe. 102.5 haipo.
Nimeshagundua. Unajua nini Kiduchu? Ngedere hajui desimali na ndio maana ameshindwa kugundua kabisa kama namba aliyotajiwa ipo katika redio.
Aha.
Ah, Kibena, sikiliza. Mimi sitaki hiyo idhaa yenu ya desimali. Mimi nataka idhaa ile ile 102.5 FM. Au nyinyi mmeshindwa?
Sikiliza Ngedere, ili usitusumbue tena siku nyingine, ngoja tukuelekeze kitu.
Mwambie Fasta Kibena tukacheze mpira.
Wewe unakumbuka kuhusu sehemu?
Ya, nakumbuka.
Sasa kama unakumbuka, leo nataka nikwambie kwamba kuna mtindo mwingine wa kuandika namba, na mtindo huu unaitwa desimali. Katika desimali tunaandika namba, nukta, namba. Hii ina maana kwamba namba kabla ya nukta ni kitu kamili, na hizi namba baada ya nukta ni kitu hakijatimia kuwa kamili, kama sehemu. Umeelewa eh?
Yaani kwa kifupi Ngedere, ile idhaa 102.5 uliyokuwa unatafuta katika redio yako imeandikwa 102.5.
Yaani hizi ni namba zilizoandikwa katika mtindo tofauti, lakini zina maana hii moja.
Umeelewa sasa Ngedere?
Si nimeshamuelewesha? Twende tuwai bwana.
Ngoja kiduchu, sijaelewa vizuri.
Tumpe basi maujanja kabisa ili siku nyingine asipate shida ndogo ndogo kama hizi zikamshinda tena. Sawa Kiduchu?
Ah, haya.
Hapa kati ya 102 na 103 kuna vipande 10. Sawa? Kwa kutumia desimali tunaweza kuandika hivi: 1 ya 10, 2 ya 10, 3 ya 10. Endelea kuangalia mwenyewe, si unaona? Kwa kutumia desimali tunaweza kuandika hivi: namba ya kwanza baada ya nukta ni asili ya 10. Yaani hiyo namba 0.3 ni sawasawa na 3 ya 10.
Sasa Ngedere, hebu tuambie hiyo desimali nyingine 0.5 ni nini kwa sehemu?
5 ya 10. Nimepatia eh?
Malizia hiyo 5 ya 10 ni sawa na nini?
Aha, ni sawasawa na nusu.
Hapo sawa sawa Ngedere.
Na je, ningetaka kujua 3 ya 5 katika desimali itakuwa ngapi? Nafanyeje?
Simple hiyo Ngedere. Wewe chukua kiasi gawia asili. Yaani kama hivi.
Hiyo 3 ni kiasi na 5 ni asili. Na sasa unaweza kuchukua kiasi gawia kwa asili, sawa? 3 gawia 5 haiwezekani. Kwa hiyo tunaandika 0, halafu tunazidisha 5 mara 0 tunapata 0 hapa, sawa? Tunafanya 3 toa 0 tunapata 3. Ili iwezekane tunaandika 0 hapa, halafu lazima tuweke nukta hapa. Sasa hapa 30 gawanya kwa 5 inakuwa 6. Naandika 6 hapa. 6 mara 5 ni 30. Naandika chini hapa. Sasa 30 toa 30 inakuwa 0. Kwa hiyo 3 ya 5 ni sawasawa na 0.6 katika desimali. Umeelewa?
Doh, Kibena twende zetu. Kama hajaelewa atatutafuta siku nyingine.
Nimeelewa jamani. Nakumbuka niliwaahidi kuwapeleka. Ahadi ni deni. Pandeni twende.
Ah, kina Kibena ana mikwara. Yaani leo amekuja na gari, we waache tu. Leo ataipata.
Mwendo kasi, kona, dawa nyongeza. Ushindi ni kujipanga na mipango ni hisabati.
Mandege, mimi sijaelewa sana kuhusu hii desimali.
We Junior Jumbo na wewe. Sasa wapi pagumu mpaka ushindwe kuelewa?
Hebu subiri kidogo nikumbuke.
We Junior Jumbo usinicheleweshe. Ujue mimi nina shughuli nyingi. Acha masiala yako bwana.
Ama Mandege, tufanye hivi. Wewe nielezee tu, halafu ukifikia pale ambapo sijaelewa nitakwambia.
Okay, shakusoma JJ. Alafu we jina lako zuri. Eti Junior Jumbo aka JJ.
Mama Ndege una maneno wewe.
Hebu sasa niazime masikio yako.
Nikuazime masikio yangu.
Sasa unashtuka nini? Yaani inamaanisha unisikilize, huo msemo tu. We nawe. Kwanza lazima ukumbuke mtindo unaotumika katika kuandika desimali. Unakumbuka eh?
Ndio nakumbuka desimali huandika namba nukta namba.
Yaani kama hii. Ujue nini hapa eh?
Ehe.
Hii mbili ni namba nzima. Yaani namba ikiwa kushoto mwa nukta, umeelewa eh? Katika desimali namba hii ni nzima, yani kamili, umeelewa eh? 7 ipo kulia mwa nukta katika desimali. Si unaiona eh?
Ndio.
Namba ikiwa kulia mwa nukta, hiyo namba haijatimia kuwa kamili. Utaelewa tu Junior Jumbo. Usiwe na wasiwasi. Hebu tusome namba hii.
2.7.
2.7. Hii 2.7 katika mstari huu wa namba inaonyesha hivi. Namba 2 ipo hapa kushoto mwa nukta ya desimali. Na hii namba 7 unajua tunaipata wapi? Hii namba 7 ipo kulia baada ya nukta, kwa hiyo haijafika kamili. Na ili kuipata unaanza kuhesabu kutoka hapa kwenye 2, unaona? Ila sasa ukumbuke unaposoma hatua hizi ujue ni ndogo ndogo hizi.
Haya.
Umeona? Unatakiwa kusema 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 2.5, 2.6, 2.7. Umenipata hapo eh?
Hizi namba zinaonekana baada ya hivi vijipande. 1, 2, 3, 4, 5 ni namba nzima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sasa mama ndege, hii ni kama sehemu eh? Maana ukichukua vijipande 7 kati ya 10, hii ni sawa na 7 ya 10.
Ndiyo. Desimali asili yake sehemu. Umeona? Ukiandika 0.3 hii katika mstari wetu tutahesabu hivi: 0.1, 0.2, 0.3. Lakini pia hii ni 1, 2, 3 kati ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo umeona eh? Katika desimali 0.3 ni sawasawa na 3 ya 10. Na hapa sasa utagundua namba baada ya nukta katika desimali hii itakuwa asili ya 10.
Hapo nishaelewa. Sasa naweza kubadili 0.9 kuwa sehemu. Namba yenye asili ya 10. Namba yenye asili ya 10. Namba yenye asili ya 10. Kwa hiyo hapa naangalia baada ya nukta. Namba ya kwanza ipo asili ya 10. Hapo nishafaulu. Naandika 9 ya 10.
0.1 je?
Hiyo itakuwa 1 ya 10. Mimi nimeshaelewa mama ndege.
Nyinyi mnaonitazama mnasemaje? Hebu pateni burudani ya desimali hiyo jamani. Hisabati ni rahisi.
Kila kitu kina asili, kila kitu kina asili. Sehemu kuwa desimali. Sehemu kuwa desimali.
Mimi nakwambia mwaka huu hesabu mtaziweza. Hisabati.
Rahisi. Namba kabla ya nukta hiyo ni kamili. Namba kabla ya nukta hiyo ni kamili. Hakika nakwambia, nasema hiyo namba nzima. Hakika nakwambia, nasema hiyo namba nzima. Kila kitu kina asili. Kila kitu kina asili. Sehemu kuwa desimali. Sehemu kuwa desimali.
Mimi nakwambia, namba nukta namba ndio mtindo wa desimali. Umeona eh? Namba ya kwanza baada ya nukta hiyo iko asili ya 10. Namba ya pili baada ya nukta iko asili ya 100. Mimi nakwambia mwaka huu.
Namba ya tatu kutoka kwenye nukta.
Waambie,
Namba ya tatu kutoka kwenye nukta.
wafundishe,
Asili yake ni 1000 nakwambia. Asili yake ni 1000 nakwambia. Namba ya tatu kutoka kwenye nukta.
waambie
Namba ya tatu kutoka kwenye nukta.
hala hala
Asili yake ni 1000 nakwambia. Asili yake ni 1000 nakwambia. Kila kitu kina asili.
desimali.
Kila kitu kina asili. Sehemu kuwa desimali. Sehemu kuwa desimali. Kila kitu kina asili.
Hamlijui hilo?
Kila kitu kina asili. Sehemu kuwa desimali.
Kweli.
Sehemu kuwa desimali.
Hala hala. Jamani, watoto wazuri, hebu msikilizeni mtoto mwenzenu anaitwa Abigail na anapenda sana hisabati.
Mimi naitwa Abdel Kanza, nasoma shule ya Academic International Primary School. Mimi napenda sana hisabati, ndio maana naangaliaga Ubongo Kids.
Wewe unadhani Ubongo Kids inasaidia nini?
Ubongo Kids inaleta kuelimisha watu ili wajue sana hisabati. Kwa mfano, unaenda supermarket, unataka kununua ice cream, unaweza ukatumia hapo hisabati au kwa Kiingereza tunaita mathematics. Unaweza ukatumia mathematics hapo kuhesabu hizo hela ambazo unanunua.
Mmeona jamani eh? Hisabati ni muhimu sana. Huyu mwenzenu hisabati kazipenda tangu zamani. Hebu tuone.
Add one, add one, add one, you move forward.
One last.
Add one, add one, add one, you move forward.
Mmeona eh? Alivyokuwa akicheza, alijipanga hatua moja hadi nyingine, yani kacheza kwa mpangilio. Na hiyo ndio mikakati ambayo ukizijua hisabati tu na wewe utajiwekea mikakati.
Koba, kuwa makini eh? Unakumbuka siku ile mpira ulienda kwa mzee Kigo? Nikahitaji kufanya hisabati kwa nusu saa kuupata tena. Leo ukienda, mimi siufati ng'o, nawaambia mapema.
Usijali, unajua mimi ni kama Messi. Unamjua Messi wewe? Mpira wavuni tu. Kiduchu. Ah.
Usinilaumu mimi, wewe ndio ulopiga mpira.
Wewe ndio uligusa. Nenda kwa mzee Kigo ukaufuate sasa.
Nani aende? Nimeshakwambia siendi kule tena.
Na mimi siendi. Baraka, wewe nenda basi.
Leo twendeni wote.
Marahaba. Niwasaidie nini watoto wazuri?
Samahani Mzee Kigo, mpira wetu umekuja huku, umeuona?
Sijauona. Nilikuwa ndani, labda ingieni ndani mtafute.
He, nimeuona upo hapa kisimani.
Mzee Kigo, tunaomba kamba na ndoo tutoe mpira wetu.
Ngoja niwape. Aya, panya wameharibu kamba yangu, yani haifai tena. Imebaki kipande tu hiki. Na kisima hiki kina urefu wa mita 5.8.
Du.
Sasa mtahitaji kutafuta kamba nyingine ili mfanikiwe. Mimi naenda shambani eh. Nitawaachia hii futi ya kupima urefu. Labda itawasaidia. Mnasikia
Tutafanyaje?
eh? Bongeni bongo sasa.
Fanye nini sasa?
Unajua nini eh? Mzee Kigo amesema kisima kina urefu wa mita 5.8. Tupime kwanza hii kamba kujua tunahitaji kuongeza mita ngapi, sawa?
Hapo sawa.
Hapo sawa. 0.8.
Du, hata mita 1 haijafika.
Kwa hiyo kama urefu ni mita 5.8 na kamba hii ina mita 0.8, bado tunahitaji mita 5, si ndio eh?
Unajuaje?
Si tumeshajua urefu wa kisima ni mita 5.8? Tuchukue urefu wa kisima na tutoe urefu wa kamba yetu ambayo ni 0.8. Halafu tutajua tunahitaji kuongeza mita ngapi, sawa? Tunapotoa namba zenye desimali, tunazipanga hizi desimali ziwe katika mwelekeo mmoja, sawa? Halafu tunatoa kama kawaida. 8 kutoa 8 ni
0.
na hii nukta unaishusha kama ilivyo. Sasa 5 toa 0 ni nini?
5. Aha, ndio maana tunahitaji kuongeza mita 5. Nimeshakuelewa. Twendeni basi tukatafute kamba nyingine.
Sawa.
Matunda, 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 matunda. Nauza matunda, nauza matunda. Nunua matunda, nunua matunda.
Sitaki matunda, sitaki matunda, natafuta kamba, natafuta kamba.
Shikamoni. Samahani, mnaweza kunisaidia kamba?
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati.
Nani huyo?
He, nimepata kamba hii tu.
Hawa wavuvi walininyima, lakini usijali. Nina wazo lingine.
Hapo shwari. Tupime urefu sasa.
0.9.
Na 0.9.
9 jumlisha 9 ni 18. Naandika 8 hapa, nabeba 1.
Usisahau nukta kule.
0 jumlisha 0 ni 0. Na ukiongeza ile moja tuliobeba
Tunapata 1.
1.8 tu. Da, bado.
Na tuongeze ya kwangu sasa.
Tupime urefu wake kwanza.
1.3. Tukijumlisha na ile 1.8 ya kamba zako za viatu, Tutapata nini sasa?
11 beba 1. Napata 3.1.
Bado sana.
Sijali, nimeleta nyingine. Hii hapa. Huu mkanda una mita 0.7 na huwaya wa TV una urefu wa mita 1.2.
Poa kiduchu, tutajumlisha hii 3.1, 0.7 na hii 1.2.
1 jumlisha 7 jumlisha 2 ni 10. Naandika 0 na beba 1.
1 jumlisha 3 jumlisha 0 jumlisha 1 ni 5.
Wow! Tumepata 5 kamili. He! Tukiongeza hizi mita 5 na ile kamba ya mzee Kigo yenye urefu wa mita 0.8 tunapata mita 5.8. Sawa sawa na urefu wa kisima jamani. He!
Kweli.
Mama Kena analia. Alilia nini? Anataka mpira. Mpira uko wapi? Uko ndani ya kisima. Bunga bongo, bunga bongo mpaka muupate. Bunga bongo, bunga bongo mpaka muupate.
Tayari sasa tutoe mpira wetu.
Mbona haikufika?
Sielewi, tulikuwa na kamba mita 5.8 pamoja na ndoo. Mbona bado haitoshi?
Kuna nini huko?
Sijapata kamba, ila nimeleta mgeni.
Karibu sana Bwana Twiga.
Msiniite twiga bwana, niiteni Ankoti.
Okay Uncle T, labda unaweza kutusaidia. Tunataka kutoa mpira wetu. Kisima kina urefu wa mita 5.8 na tumejumlisha urefu wa kamba zetu zote zikatimia hiyo hiyo mita 5.8. Tunaziunganisha na sasa hazitoshi. Sijui imekuwaje.
Simezipima kabla kuzunganisha. Angalia vifundo hivi. Ukiunganisha hivi vifundo, urefu unapungua. Hamuelewi nini? Ni kwa sababu unatumia sehemu ya kamba katika vifundo.
Ndiyo maana haikutosha. Uncle T we mjanja.
Basi tutafute kitu kingine kirefu kuongeza. Sijui tutapata wapi. Tumieni akili nyinyi.
Kitu kirefu kirefu kama shingo yako Uncle T.
Baraka, umegundua eh?
Kweli shingo yako ndefu.
Itatosha tu bila shaka.
Thanks guys.
Sasa twendeni tukacheze mpira.
Mimi nitakuwa refa. Filimbi iko wapi? Na mtu akifanya mchezo nitampa kadi nyekundu. Haki ya baba nasema.
Hisabati ni rahisi.
Kila kitu kina asili, kila kitu kina asili. Sehemu kuwa desimali. Sehemu kuwa desimali.
Mimi nakwambia mwaka huu hesabu mtaziweza. Hisabati kila mtu ataziweza. Hizi hesabu za
Akili ni mali, ukielewa utafurahi. Akili ni mali, ukielewa utafurahi. Desimali ni rahisi. Desimali ni rahisi. Namba kabla ya nukta hiyo ni kamili.
Kwambia nasema hiyo namba nzima. Kila kitu kina asili, kila kitu kina asili. Sehemu kuwa desimali. Sehemu kuwa desimali.
Mimi nakwambia, namba nukta namba ndio mtindo wa desimali. Umeona eh? Namba ya kwanza baada ya nukta hiyo iko asili ya 10. Namba ya pili baada ya nukta iko asili ya 100. Mimi nakwambia mwaka huu.
Namba ya tatu kutoka kwenye nukta.
Waambie,
Namba ya tatu kutoka kwenye nukta.
wafundishe,
Asili yake ni 1000 nakwambia. Asili yake ni 1000 nakwambia. Namba ya tatu kutoka kwenye nukta.
waambie,
Namba ya tatu kutoka kwenye nukta.
hala hala,
Asili yake ni 1000 nakwambia. Asili yake ni 1000 nakwambia. Kila kitu kina asili.
desimali.
Kila kitu kina asili. Sehemu kuwa desimali. Sehemu kuwa desimali. Kila kitu kina asili.
Hamlijui hilo?
Kila kitu kina asili. Sehemu kuwa desimali.
Kweli.
Sehemu kuwa desimali.
Hala hala. Nimeingia kama kawaida yangu jamani, si mnaniona? Nataka kusemaje? Jamani, mkitutazama na kutusikiliza muwe makini ili mtuelewe. Mkumbuke elimu ipo popote. Haya, tumsikilize huyu anasemaje.
Kwa jina naitwa Latifa Hamadi, nasoma shule ya msingi L Children Care iliyopo mjini Morogoro. Napenda sana kuangalia kipindi cha Ubongo Kids kwa sababu kinaelimisha, kinaburudisha na kinafurahisha. Kitu ninachokipenda katika kipindi kile, napenda wanavyoimba, napenda kwa sababu kinaelimisha. Nimejifunza mengi kutoka kwenye kile kipindi. Nimejifunza hesabu za desimali, kuzidisha, kutoa, hasi na chanya na nyingine nyingi.
Bila shaka mmeelewa na mtazingatia yote mliyoyaona na kusikia. Elimu haina mwisho. Kwaherini.
Ubongo Kids, Ubongo Kids, pa la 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 la, pa la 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 la, pa la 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 la. Ubongo Kids, Ubongo Kids, pa la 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 la, pa la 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 la, pa la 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 la. Akili zaongoza mwili kufikiri na kuhisi, kuona na kutambua, kusikia, kuelewa. Tatizo likitokea ni lazima kutatua, kujiuliza kwa nini ni lazima kutafakari. Tumia ubongo, tumia ubongo, Ubongo Kids, Ubongo Kids, pa la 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 la, pa la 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 la, pa la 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 la.
Ngoja niwaongeze ujuzi. Katika kujumlisha au kutoa namba hizi za desimali, lazima uzingatie mambo fulani.
Haya, tuelezee Mama Ndege.
Yeah. Please explain it to us, Mama Ndege.
Ndiyo nawaelezea sasa. Kwa kuwa tunajua katika desimali namba ya kushoto ni namba nzima, basi tukijumlisha au kutoa ni lazima namba hizi zikae upande wake. Mnanielewa eh? Na tunajua fika namba baada ya nukta ni nini? Ni namba ndogo kuliko kamili. Kwa hiyo nazo zikijumlishwa au kutolewa lazima zikae upande mmoja kama hivi. Unaona eh?
Kwa mfano 2.6 jumlisha 5.3.
In English, we'd say 2.6 plus 5.3.
Unaona zilivyojipanga eh? Namba kabla ya nukta zimekaa upande wake na hizi baada ya nukta zimekaa upande wake. Jamani,
Mbona unacheka mama ndege?
Nisicheke kwa nini wakati hisabati zinanifurahisha? Unajua kitu kikijua bwana kuna raha yake nyie jamani, acheni mchezo. Hapa Toto Tembo tushamaliza hapa. Unajua kwa nini? Ukishafika hapo sasa unaendelea kama kawaida. Yani 6 jumlisha 3 sawa na nini?
9.
6 plus 3 is 9.
2 jumlisha 5 sawa na nini?
7.
That's right. 2 plus 5 is 7.
Kwa hiyo jibu letu ni nini?
7.9.
Or in English, we'd say 7.9.
Umeona hapo eh? Ndio maana nilikuwa nafurahia mwenzio, nilijua ndio ishaisha hivyo.
Hapo hata mimi nimeelewa vizuri mama ndege.
Kweli eh?
Hata ukiniuliza swali lingine, nitaweza kukukotoa mwenyewe.
Sawa. Haya, hebu ngoja tuone sasa. Hebu tafuta jibu la swali hili. 8.5 utoe 7.1.
Let me read it in English. 8.5 minus 7.1.
Can you calculate that, Toto Tembo? Mimi nikose swali rahisi hivyo? He. Hapa nazipanga kama zilivyokaa.
Mbona unacheka?
Na mimi nimefurahi swali lishaisha. Hapa natoa 5 toa 1. Jibu basi mama ndege.
4.
5 minus 1 is 4.
Okay, naandika 4 hapa, halafu naweka hii nukta kama kawaida. 8 toa 7.
1.
Nishamaliza. Naandika 1 hapa na sasa jibu liko wazi. Yaani 8.5 kutoa 7.1 tunapata 1.4.
8.5 minus 7.1 equals 1.4.
Toto Tembo. Toto Tembo, nimekukubali we kichwa.
Mimi kichwa?
Usinielewe vibaya. Yaani sio maana yangu una bichwa kubwa. Yaani maana yake una akili sana Toto Tembo.
Ah, nishakuelewa.
Sasa umenielewa jamani? Mimi naona ngoja niwaage jamani. Mlikuwa nami mimi Mama Ndege aka Ndege Mjanja. Na wewe wenyewe waage basi, na wewe tuondoke zetu.
Na mimi jamani, si mnanijua, mimi ndiyo Toto Tembo aka TT.
And with me, Dachura, aka Number Jumper.
Kwaherini.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!